Inasilimisha. Hii sauti nzuri ya kusomea inasilimisha. Ndio maana nasemaga hata huu misikitini adhana wapige watu wenye sauti nzuri na waswalishe wenye sauti nzuri. Kuna rafiki yangu alitoka na ndugu yake mmoja kutoka Ujerumani. Wakashuka pale airport kama saa 11, kuna mtu anapiga adhana moja hatari sana. Basi yule bwana hata maana yake hajui, lakini ile sauti inamuingia katika nafsi, anajiuliza nini? Ilipomalizika akashindwa kuvumilia, akamwambia bwana, hiyo nini hiyo? Yaani yule mzungu anamuuliza hiyo nini? Akamwambia hiyo adhana hiyo. Adhana ndo nini sasa? Akamwambia adhana Waislamu wanaitana kwenda kuswali. Mbona sauti nzuri sana? Akamwambia sasa hiyo swala yenyewe wanaoitiwa watu ni bora, ina sauti nzuri kuliko hiyo adhana yenyewe. Jamaa kaona kweli. Ile mijamaa ina akili, ikawa imeweka kichwani mwake adhana sauti nzuri, adhana sauti nzuri. Kwenda kuswali sauti nzuri, wakafika saa 7 kasoro Yombo huko. Kuna mzee anapiga adhana kama msikiti kaumba yeye. Yule bwana akasikiliza mpaka imemalizika. Alafu akamuuliza, na hiyo nini? Mbona hii sauti mbaya alafu inafanana kama ile? Ile umeniambia sauti nzuri kwa sababu wanaenda kuswali. Hii mbona inafanana kama ile sauti mbaya? Jamaa akafikiri akasema mimi nitamtokaje wewe? Akamwambia mimi mtoto wa mjini wewe, achana na mimi kwanza. Akamwambia bwana mkubwa, hii ndo ile ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Anajua yule mzungu akasema kweli Uislamu dini. Yaani jambo la Mungu sauti inakuwa nzuri kwa sababu jambo zuri, na jambo la kuzika kwa sababu baya na sauti linakuwa baya. Lakini cha pili leo nimefurahi, kumbe Sheikh Kishki Biblia anajua. Kapiga nondo, yaani ile nondo ndio imenifilisi, kaipata wapi? Wewe unasemaje riziki atoi Mungu anatoa babako? Unajua kuna vitu, ndio maana mimi nasema Waislamu wallahi si tuna dini kushinda mtu yoyote. Na Mungu akikujalia kuwa Muislamu, kwanza amekupa neema, alafu Mungu amekupa akili. Wallahi usikiwa usio Muislamu, lazima kuna baadhi ya vitu vinatoka katika nafsi zako, naweza kusema hata akili kidogo zinakuwa sio sawa. Wallahi nakwambia ni Waislamu. Wewe ukitaka kujua Uislamu ni dini na watu wenye akili, wewe tazama yule anayeongoza nchi sasa hivi Mama Samia ambaye ni Muislamu, wewe mtazame tu. Anawaambia watu siasa fanyeni, semeni mnavyotaka. Ukiamua kusema we sema, hapigwi mtu, hakamatwi mtu, hatukanwi mtu. Anakwambia wewe sema unachotaka, ila mihuru wenyewe umepitiliza, tunatukaniana dini. Uongo Waislamu? Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema, nyi Waislamu mnatetea mishungi na mikanzu. Kweli si Waislamu tunatetea mishungi na mikanzu? Yaani mtu kuvaa hijabu ile pale ishakuwa shida, tunaambiwa tunatetea mishungi na mikanzu. Na ndio maana anasema Uislamu dini. Kwa nini? Ukitaka kujua hijabu nenda katika Wakorintho wa pili 11:5 ipo. Mungu anasema mwanamke asipofunika kichwa analaniwa. Biblia sio Biblia hiyo. Ukitaka kujua kanzu nenda katika Walawi 16:4. Mungu anasema kanzu, kofia, hayo ni mavazi matakatifu. Katika Biblia hakuna andiko linasema suti ni vazi takatifu. Likiwepo mimi natoka kwenye dini. Mimi nakwambia kitu ninachokielewa. Mimi sometime mwenyewe kuswali mara tano nachukia, lakini wakati Mungu kapanga ndo nafanya. Na kama dini yako ya kweli kuswali mara moja kwa siku mimi nakuja. We Jumapili peke yake tu halafu unaimba. Mimi kuimba najua. Yaani mimi ndo ningeburudisha kule hakuna mfano. Yaani mimi kama Yesu ndo ningekaa naye kiti kimoja kule peponi kule. Mimi najua kuimba. Na nikiamua kutunga mistari hakuna yoyote anayeweza katika wasanii wenu hao. Hakuna Diamond, Alikiba wala Harmonize hata mmoja hakuna. Kwanza Diamond mwenyewe anakutukana.
Unaenda katika ukumbi lake unatoa hela, alafu anamwambia DJ lete vitu. Anasema nyumba shetani mwandazimu kaingiaje? Sio matusi haya? Na unaitwa chizi, machizi twende kulia, mnakwenda machizi twende kushoto, mnakwenda machizi twende kulia, mnakwenda machizi kushoto, machizi oe oe. Hauna ongopa Waislamu. Barabarani ukiitwa chizi unarusha ngumi, kule unaitikia mwenyewe topo. Mtihani kweli kweli yani. Mimi nikiamua kuimba shehe wewe utoki. Au nikupeni kidogo wewe. Najua 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza najua mtageza. Sitoki hiyo. Mabwana sitoki. Kanisani sio ningekuwa naburudika tena, mimi nakaa kiti cha mbele. Tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati. Kupendwa ni raha, acha mzaa, sijatoka. Lakini dini ya uongo uongo haina maana. Walawi 8:13 Mungu anamwambia Musa awavike watoto wake kanzu na vilemba. Hivi vilemba mlivyovaa kwenye Biblia vipo. Biblia hakuna neno suti. Na katika Luka 3:11 Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Kitabu chetu kile. Kile kinachofanywa ni Uislamu. Sefania 3:9 Mungu anasema hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi ili wapate kuliitia jina la Bwana na wamtumikie kwa nia moja. Sefania 3:9 Mungu anasema atarudisha lugha kwa maana ya moja. Lugha gani duniani Mungu anatumikiwa kwa lugha moja? Lugha gani? Waislamu lugha gani? Kiarabu. Tanzania hapa ukifika saa 7 kasoro watu wanaacha vilugha vyao, Allahu akbar, Allahu akbar, unaingia msikitini unaswali. Ukitoka hapa Mtanzania unakwenda Uingereza, Kiingereza hujui. Wakati wa swala ukifika mzungu asemi God is the great, God is the great. Anaacha anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Unajua muda wa swala umefika, unaingia msikitini unaenda kuswali. Toka hapa nenda China, Kichina mwanamume we hujui. Ukifika wakati wa swala Mchina Kichina anaeka pembeni anasema Allahu akbar, Allahu akbar, unaingia msikitini unaswali. Tena wewe Mtanzania usijua Kichina unaweza ukapita mbele ukawaswalisha Wachina. Uongo kweli mabwana? Uongo kweli? Mkishamaliza tu asalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, ndo pale lugha gongana pale wakati wa swala, lakini lote lugha moja. Swali ni Mtume Muhammad. Aya, leo sio kuwa Muislamu, nenda China kama utaswali. Wewe unasema he ha ha, piga makofi, wewe unalia. Kwanza wewe umeona wapi gari dereva anakuangalia ni abiria, litafika hilo? Mabwana, litafika? Dereva anatakiwa atizame mbele. Leo dereva anatizama abiria. Nyi Waislamu wallahi mna dini, sema muitaki dini yenu. Wallahi dini mnayo. Mnayo. Mimi niamshe saa 7 ya usiku nipangie Wakristo 100. Wallahi mmoja baada mmoja, na hakuna hata mmoja atakayeniweza. Mimi kichwa changu kina pande kuu tatu. Kulia na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kushoto na Biblia na historia, mimi katikati ndo nimejaza dunia. Wewe ukiniletea swali katika Qur'ani, mimi nakunyoa mkono wa kulia kwenye Qur'ani. Ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Kisha Mungu kaiwekea password number, yani interlocking system based on number 19. Ukitaka kufungua Qur'ani unafungua na namba 19. Utaniambia nini kwenye dini wewe bwana? Nikikuuliza dini yako Mkristo, dhehebu mimi Sabato, nitakwambia Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Utanieleza nini kwenye dini mimi? Historia tena dunia mimi nafungua katikati, makusu pale ya kikana Aziz Ki pale, yani Simba mchukui tena ubingwa mwaka mwingine. Asio mshabiki wa mpira, natoa mifano, msiseme mimi Yanga, hata mpira nyewe sijui.
Na hiyo ndio Uislamu. Mimi nishawahi kuulizwa swali Waislamu, wewe nikikuuliza hilo swali ujibu hata kwa bahati mbaya. Mimi najibu, niamshe hata saa 7 ya usiku. Kuna mtu kaniuliza, Sheikh Shafi, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa? Wewe utajibu? Anataka nimuonyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Sasa nimuonyeshe kuna picha pale Muhammad anatailiwa. Kwanza wewe unataka mwanamume mwenzio uje ukatailiwa, unataka kumpa nini? Si unatutukanisha bure? Sasa leo mimi nawaambia kama alivyosema Sheikh Kishi, kama mnajadili bandari, jadilini bandari, sisi hataituhusu hiyo. Sisi bwana, usimchezee Mungu na bwana mtume na Uislamu wetu kwenye dini. Masala kutuambia makanzo, alafu juzi nimeona katika Chadema in Blood kuna mmoja kaandika anasema wanataka chumvi yetu tumpe Muhammad. Mnaelewa maana yake Waislamu? Yaani wanataka chumvi yetu tumpe Muhammad. Yaani hii bahari, bandari siko baharini pale. Sasa wanataka bandari tumpe Mtume Muhammadi, yani tuwape Waarabu. Matusi makubwa wanatutukana. Alafu mpaka viongozi wa makanisa nao wanashiriki. Si tumetulia kimya Waislamu, sasa zamu yetu na sisi kusema kama mnajadili mkataba, jadilini mkataba. Masuala ya kuingia kwenye dini yetu hatutaki. Na yeyote atakayesema tutamjibu. Hatumwogopi yoyote, tutasema jadilini mikataba yenu ya bandari. Sisi hata sio watu wa dunia, sijui bandari, sijui uwanja ndege, sisi wala haituhusu. Kama mnajadili nchi, jadilini nchi, lakini swala la kumtukana mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, hapana, hilo hatuwezi kuvumilia. Na nyinyi Waislamu, mimi nataka nikukumbusheni, nataka kama mtakasirika. Mnakumbuka kuna kipindi bwana mmoja anaitwa Lukuvi aliwahi kwenda kanisani, akasema unajua madhara ya kuacha Waarabu warudi Zanzibar? Unajua madhara yake? Mnakumbuka? Waarabu watakuja hapa. Sasa leo mnataka kuwapa Waarabu bandari, hawakubali hata kwa bahati mbaya. DP wamejenga msikiti Mbeya, Sheikh Kishki, kama una habari, wamejenga huo msikiti, ndo wale maaskofu wote wamecharuka. Kwa nini wajenge msikiti Mbeya? Kwa nini wajenge msikiti? Kwani kujenga msikiti shida? Lakini hapa kuna kitu kinaangaliwa Waislamu, dini. Wewe umekaa tunao unapiga makofi, mtu anajiita shehe na yeye anaenda mkutano wa Chadema eti anatoa Al-Fatiha. Mtu anakwambia Mungu atoe riziki, anatoa nani? Babako. Ukisoma Nyakati wa Pili 2:22, Mungu anasema nimempa Ibrahimu mali, nimempa Ibrahimu utajiri, nimempa Ibrahimu wanyama. Mungu anasema kampa Ibrahimu. Na wewe katika kuomba kanisani unasema tupe riziki yetu. Sasa anatoa nani riziki yake? Waislamu, nani anatoa riziki yake? Nani anatoa riziki? Najua Chadema mpo hapa, lakini mimi nasema wapo na wanarekodi, wanaenda kutuma kwa katumeni, lakini waambieni swala la kutukana Uislamu hatutaki. Sio Waislamu, mnanielewa? Tangazeni mambo yenu, fanyeni mikataba yenu, sisi wala hatusemi. Sisi tunachokataa hapa kutukaniwa Bwana Mtume Muhammad. Muhammad mtume wa kweli, kwenye Biblia yupo. Tatizo la Muhammad kuwa Mwarabu tu basi ndo kimemponza, lakini hakuna jambo ambalo mtume kalifanya Nabii Isa au Yesu hajafanya, hakuna hata moja, hakuna. Matusi tu ya kumtukana mtume. Na mimi nawaambia, mimi debate nafanya na Mkristo yoyote na hakuna yoyote atakayeniambia kitu katika debate, hakuna. Mimi najua Biblia yote wala undanganyi, najua yote wala undanganyi, na najua Uislamu umetajwa mahala gani katika Biblia, na najua Biblia toka ilivyoandikwa, na najua Biblia ziko ngapi, na najua madhehebu ya dini takriban 10,000 duniani, na yajua yote. Unaona sinenepi kwa sababu gani? Mimi nasoma sana. Ila nyie Waislamu ndo hamtutaki, mnatuona si matapeli. Mimi juzi Sheikh Kishki nimetoka Mbarali, sehemu moja inaitwa Utungule Mahango. Waislamu wamechanga changa wakanitumia nauli yao, nikaenda kwenye jitimai. Wallahi jitimai yenyewe nimekuta watu wachache, lakini katika watu wachache hao yule shehe wakati ananiambia, Sheikh Shafi, fanya mpango tuje kutembea, sisi Waislamu wachache lakini bado tunartadishwa, dada zetu wanatoka katika dini. Mahango Utengule. Naendaje mimi kule? Au tuchukue Qur'ani tuifunge matairi tuiambie yende?
Ndio mnavyotaka. Kanisa linafanya kazi ya kurtadisha Waislamu. Ingia kwenye YouTube angalia Masasi alichofanya Gwajima Masasi. Mliona mjaona Waislamu? Masasi Gwajima kafunga ule uwanja wa mpira Waislamu watupu walioko pale. Akaja zake hapo Ikwiriri ndo mswalie Mtume. Pale Ikwiriri Gwajima alisema neno moja, Al-Fatiha. Basi umma mzima alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, anawatia katika dini ya namna hiyo. Akafanya Kibiti, lakini kaja kumalizia uwanja wa Taifa ndo kafanya kufuru. Si tumekaa Waislamu tunashindania maulidi, si Waislamu tumekaa tunashindania hitima. Huyu kafunga kidole, sio katikisa kidole, huyu hajatikisa kidole. Sasa ndo nini? Kwani ukitikisa kidole ndo swala una? Ukiacha kutikisa Waislamu swala una? Wallahi nakwambia ndio tunashindania hapo tu, maulidi hitima, maulidi hitima, katikisa kidole hajatikisa kidole. Mimi nimeenda Masasi, watu wameweka kabisa muadhara, alafu mimi natoa muadhara naulizwa swali, Sheikh Shafi, tunakuuliza kutikisa kidole ipo kwenye dini? Huko wanaotikisa huko wasiotikisa, utajibu vipi? Kwanza unapima upepo wenyewe, wengi wepi? Famasiala ni. Mimi nikamuuliza, kwani wewe mzee anayetikisa kidole anasemaje? Akasema huyu anayetikisa kidole yeye anasema anampiga shetani. Nikamwambia we shetani hutaki apigwe kwani babu yako? Nikamwambia sasa usipate tabu, we mzuie. Mwambie bwana mimi namzuia, we mtandike mpaka afe. Tushirikiane yamalizike. Msikiti mmoja wa wazee wanaambiana kabisa hamna kutikisa kidole hapa. Akitikisa kidole mtoe kwenye swala. Basi mzee mmoja akakaa mbele hapa, sasa kidole atahiyatu ikiwa ndefu bwana kinacheza hiki. Kikaanza kutikisika ndani ya swala. Mbona mzee alivunja swala? Akamwambia mzee Abdalla unaanza eh? Na kuona mzee Abdalla unaanza, tutagombana sasa hivi ndani ya swala, anamwambia hivi. Sasa leo Waislamu mtabeba dhima, wallahi mtabeba dhima mbele ya Mungu. Sisi tunaotaka kutangaza dini tupo, nyinyi hamtaki. Wallahi hamtaki. Hamtaki kabisa. Kanisa kwa mfano Jumapili wanaweza wakachanga milioni 5. Alafu Jumapili ijayo wanasimama mkata mikochongoma ya kanisa, tulichanga milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, mchungaji kapatwa na matatizo, katumia milioni 4,999,000, mchango umebaki 1,000. Watu wote wanasema amin. Njoo kwa Waislamu sasa, ichangwe 30,000 ya choo hapo. Alafu Ijumaa simama, Waislamu tulichanga 30,000 ya choo, lakini imamu kapatwa na matatizo katumia 29,000, mchango umebaki 1,000. Nyie hamsemi, wanasema inatokea mlangoni. Mimi hapa nilijua maendeleo hakuna. Mimi kuna siku Waislamu, naomba nifanye dua Waislamu, tuseme inshallah. Kuna siku Waislamu niliomba gari, mimi nikamwambia Waislamu mimi natembea kwa miguu, hata gari la kwenda mikoani sina. Hata pikipiki ile ndogo mimi sina, napata tabu, nipeni gari nikafanyie kazi mikoani. Wallahi akainuka Mwarabu mmoja akasema, Sheikh Shafi, sema jengine gari umepata. Nikasema alhamdulillah, nakula gari leo. Nishamwambia kakangu Kishi mimi nataka gari. Nikasema leo nakula gari. Yule bwana alinipeleka Masaki. Allahu akbar. Kuna watu wanaishi jamani, tufanye ni ibada twende peponi jamani. Wallahi kuna watu hawezi duniani. Yule bwana ana hekalu, liye sio jumba, hekalu. Namuuliza bwana mkubwa, hili lako? Anasema langu na matilio yake nimeyatoa China, Tanzania hakuna. Oh! Bwana, akili yangu inaniambia gari hayo ya China utajua mwenyewe. Akanipeleka kwenye uwanja wa mpira, tumefika sehemu akanipeleka kwenye swimming pool, bonyeza hapa, na mimi mshamba tena nabonyeza, maji yanabadilika rangi, akili inaniambia gari nitapata saa ngapi? Waislamu njaa mbaya. Wallahi sio mchezo, njaa mbaya shekhe. Usiombe uwe na njaa. Kuna mtu aliandika barua kwa Mungu siku tatu mambo magumu, akaona bora nimwandikie mwenyewe. Akachukua karatasi na peni, Mungu mja wako nimekwama na siku ya tatu sijauma chochote, nijalie. Akachukua karatasi akaitia kwenye bahasha, akanunua stamp akaeka, afu akaenda posta kuituma, inaenda kwa Mungu. Jamaa wanakusanya barua kwenda mkoani, kuta barua inaenda kwa Mungu. Du, huyu kafurugwa huyu. Walikaa wiki nzima hawajaisoma. Soma, soma wewe, unaambiwa unaenda kwa Mungu, isome. Kuna bwana mmoja mfanyakazi ndo kasoma kul wallahu, akapiga bismillahir rahmanir rahim, akaichana ile barua. E bwana alikutana na shida nzito, yule mtu anajua kulalamika. Akawaita wenzie, jamani atakufa huyu, tuchangeni hela. Wakachanga wakapata 75,000, wakamtilia, afu akaandika from Mungu. Yaani kwa akili zake hii inatoka kwa Mungu hii.
Yule bwana kupita kwenye kisanduku sio anatoka barua ndio Mungu kajibu. Anasema wajibu nani? Hajui kumuomba, mbona mimi kanijibu? Akaenda nyumbani kufungua akakuta 75,000. Yule bwana akaswali raka mbili za kumshukuru Mungu kwanza. Afu akachukua karatasi na peni akaandika, Mungu nashukuru msaada wako nimepata. Usichoke kutusaidia wanyonge kama sisi. Ila Mungu nakuomba siku nyingine ukitaka kunisaidia usipitishe njia ya posta, wale wezi. Wale watakuwa 25 wamelamba kwa sababu wewe unatuma kamili kamili wewe. Waislamu njaa mbaya kweli kweli. Basi bwana mimi akili inanipa gari, gari ndo akili yangu. Akanipeleka sehemu Waislamu, she nimekuta V8 kama 10. Du! Ah, tayari sasa mimi nakula V8. Katika maisha yangu sijawahi kumiliki hata basikeli, leo moja kwa moja V8. Akili inaniambia Sheikh Shafi, ukipata hiyo V8 kwanza chagua nyeusi. Hiyo ndo kama ya watu wasiojulikana vile. Alafu baada ya kuchagua, yani ukitoka hapa usipite kwako. Breki ya kwanza kwa Mazinge, nenda kapiga misele pale. Sababu Mazinge kuna mtu kampa Hilux bovu bovu. Nenda kamlingishie. Na mimi basi akili yangu ndo inanituma nikitoka hapa hata kwa Mazinge. Natamani nimtumie message, nakuja usiondoke. Kaambia zote zako, 5 ziko Dubai zinakuja. Nikamwambia bwana umejenga misikiti mingapi? Kaambia kuna msikiti mmoja hapo nimetoa bati 5 hapo. Oh. Wewe unaweza kumwambia motoni? Unaweza kumwambia motoni? Sema kweli unaweza? Nikamwambia du nyingi hizo peponi wewe. Nimwambie motoni nikose gari mimi nataka. Na hadithi nikapata mambana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna. Ukijenga kwa ajili ya Mungu msikiti, Mungu anakujengea jumba. Nikamwambia baba hizo nyingi wewe peponi. Lakini nawaza niambie basi nichague. Anasikia ananitoa pale amepeleka jikoni. Sasa akili yangu napewa kwenda Range Rover au nini? Basi jicho liko huku naenda zangu kule. Shehe nimeenda kule nimekuta mgari huo wametega taga kuku, wametega taga njiwa juu. Niambia shehe nakupa ili gari. Sasa sijui gari gani. Nikalifunua bwana, Toyota Lucida Estima namba A, limekaa kama tembo hivi. Naambia shehe ndo unanipa ili gari? Eh, lina foili hilo. Itaniambia mimi lina foili. Shehe nikawasha dua sijamuombea kibati. Shehe kanipa matatizo. Siku mbili barabarani, wiki gereji. Mara ya mwisho naenda kuliacha lile gari, naenda kuswali sheli pale. Wallahi natoa, naenda kutoa mawaidha adhuri, nasema leo ngoja nikatoe mawaidha. Wallahi nafika pale sheli napaki lile gari, Waislamu wamekaa mbele hawajaniona, wananisema. Wanamizana Juma usikae swafu ya mbele, mchango wa gearbox hiyo. Wananiambia eti mimi mchango wa gearbox huo. Basi ndo toka sikio nikaliacha mpaka leo natembea kwa miguu, sitaki kabisa mswali ni mtume baba. Kwa hiyo Waislamu nimekuja kwenu na kakangu Kishki sijamwambia. Mabwana, mimi Jumatatu baada ya ndoa, tuna ndoa ya jambo letu, shehe kaniambia wale watu wale watapata siku hiyo inshallah. Baada hapo nikimaliza na kwenda Mbalali Mbeya kufanya kazi ya Allah. Mimi sitaki Dar es Salaam wala mawaiza sijui, mimi nipe wale wasiojua Waislamu. Wenzetu wanavamia Mafia, Mtwara. Nyinyi mnajua hija siku hizi inafanyika Mafia, mnajua? Shehe nishakwambiaga hija ya Wakristo ipo Mafia. Kwetu sisi mimi mtu wa Mafia ndio hija ipo kule. Makanisa sasa hivi kila kitongoji kanisa wa kuswalia hakuna. Sisi miji yao tumeiacha, hatuitaki. Mimi nimeenda sehemu moja Makete, Waislamu nimemkuta mkuu wa kituo cha polisi na imamu Waislamu wawili. Nikaenda mji mmoja unaitwa Ikonda, nikawakuta Waislamu kama 15, shehe wa wilaya naye Muislamu. Shehe wa wilaya akaniambia, Shehe Shafi, unapokwenda huku Waislamu wapo, lakini nataka tufanye juhudi, nitafutie pikipiki. Mpaka leo simu yake sipokei. Nitaipata wapi pikipiki? Mwenyewe natembelea basikeli nitapata pikipiki? Sasa Waislamu nimekuja kwenu, wallahi wa billahi, nyinyi ndio mtakaofanya safari iende. Tusemeni inshallah. Nani anasema Sheikh Shafi mimi nakupa gari? Kidole juu. Sobotu. Haya basikeli. Haya pikipiki. We nipe hata pikipiki basi, nipe hata basikeli basi utaki. Kwa hiyo Waislamu naomba kwanza nifanye dua, tusemeni inshallah. Baada ya hapo nataka isafari muidhamiri, hata shehe sijamwambia, tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Cha kwanza dua imani. Nataka leo Mtume anasema fihi saa, ndani yake kuna saa, la yasalu abdu rabbahu shay'an, mja hamuombi chochote isipokuwa Mungu anampa, in lam yasal haramun, ikiwa hajaomba jambo la haramu. Kwanza imani.
Musa anataka kupigwa na Firauni, watu wake wanamwambia nenda kwa Mungu. Musa anakwenda kwa Mungu, anapanda mlima, anamwita Mungu, anamwambia unasemaje? Anamwambia ya Rabbi, Firauni anataka kuniua mimi na wana wa Israeli, muonyeshe. Mungu anamwambia kimbia. Musa anasema Mungu anazungumza na mtu mwingine au mimi? Akamuuliza Mungu unasemaje? Akamwambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo akuue mbele yangu, nimekwambia kimbieni. Maneno yalimchosha Musa. Haya, karudi chini, wana wa Israeli anamwambia tukae wapi? Anapigwa saa ngapi? Anamwambia Mungu kasema tukimbie. Wanasema akasemaje? Tukimbie. Kundi kubwa likarudi kwa Firauni akamwambia Mungu wako anamuogopa Firauni, sisi tunaenda kwa Firauni ndio Mungu wa kweli. Musa akabaki na watu wachache, twende. Wakati wanakimbia wakakutana na bahari mbele, njia hakuna. Wanamwambia Musa, tulikuamini, lakini na maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huku hakuna njia, anatuachia. We Musa na Firauni kitu kimoja, mmepanga kujua kutua hapa, tuweni sasa. Ndo Musa ananyanyua mikono, Mungu tazama anafanyaje? Anamwambia mkononi mwako umeshika nini? Fimbo, piga bahari. Musa anachukua fimbo anapiga bahari, bahari inapasuka. Anaambiwa pita. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia asiteremshe jeshi? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. Wewe una shida na gari, unakuja kuswali swala asubuhi, utoki mpaka saa 4, astaghfirullah, Mungu nipe gari, astaghfirullah, Mungu atakupa. Waislamu, Mungu atakupa. Hujaoa una shida ya mtoto, hujaoa una shida na mtoto, unaswali kiamu laili, Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata. Na kama kweli umeomba mtoto wa kiume, asubuhi unaamka kuswali unasikia ufunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umeomba mwenyewe na umchukui, unajua Mungu atoi hivyo. Chemsha mayai baba, uza karanga, uza mchicha, uza tende, mwambie Mungu kwa biashara ya mayai nipe gari. Leo utauza trei moja, kesho mawili, baada ya mwezi umefungua femu, muuza mayai maarufu hapa, watu wanatoka mikoani kuja kuchukua mayai. Ndo Mungu anakupa pesa kununua gari kupitia biashara ile. Lakini biashara ya kuuza mayai kununua gari unayo? Imani hiyo unayo? Mimi niseme leo naomba dua ndani ya siku 7, mwenye shida ya gari Mungu atakuwa akashampa gari V8 milioni 400. Haya maneno yanasemaje? Inawezekana, inawezekana siku 7 kupata gari. Inawezekana, inawezekana. Sitaki mdomo, nafsi yako inasema inawezekana, inawezekana. Soboto. Na kwa siku 7 nipate gari kwa biashara gani? Mungu huyu huyu au afadhali angekuwa Bakhresa angenipa, sio Mungu. Yaani imani yako inakubali Bakhresa anaweza kukupa, inashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Ndio maana mimi watablighi na wapenda, walishawahi kunitoa siku 40 nyumbani hamna kitu. Naambia bwana nitatokaje? Akwambia inshallah Mungu yupo. Niko Tabora napiga simu mke wangu kuna kiroba cha ngano au cha mchele. Anyambia mme wangu hakuna lolote. Namuuliza nyinyi mmeniambia Mungu vipi sasa kule? Akamwambia wewe huna imani. Tablighi mmoja ana mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu kesho nikimaliza kuswali na kwenda Jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 urudi na chochote zaidi ya inshallah wewe. Kweli katoka mwanamke, katoka. 40 anarudi mlango umefungwa. Anaenda kwa majirani anaambia ulipotoka katoka. Je, katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani siku 40 kumkomoa Mungu.